Nasema kila siku, Mungu anayasikia yale yanayozungumzwa nyuma ya kisogo chetu, tofauti na sisi. Leo utakaa na mpenzi wako unayemwamini kufa na kuzikana, lakini akitoka hapo, tena sio akitoka kwenda mbali, akitoka tu mlango wa nyumba yako hapo tu nje, hauwezi kujua anafanya nini ama anaongea nini juu yako. Lakini Mungu anajua hata huyu mtu akiwa mkoani anafanya nini ama anazungumza nini juu yako. Anajua hata akiwa nje ya nchi anafanya nini ama anazungumza nini juu yako. Kwa hiyo tuwe na heshima juu ya kile ule ukomo tunayoyajua juu ya wenzetu, na mengine tumwachie Mungu, kwa maana anaweza akawa anatuepusha na mambo makubwa zaidi, ama anatuepusha na mambo mabaya zaidi ambayo kama angetupa tunayoyataka, basi leo hii tusinge ama kesho yetu isingekuja kuwa bora ama isingekuja kuwa nzuri. Pengine angekuruhusu kila kitu ambacho katika maisha yako kilikuja na kuondoka ukibebe, pengine leo usingebakia hai, pengine leo usingebaki kuwa hapo, pengine leo usingebaki hata na hivyo vitu ulivyokuwa navyo, pengine hata usingekuwa umenawiri katika namna hii. Kwa hiyo vitu vinakuja na kuondoka, lakini hatima yako, maisha yako yatabakia, na ndio kitu pekee ambacho Mungu anakitazamia na wewe unapaswa kukitazamia. Usiyakatie tamaa mahusiano, usijikatie tamaa wewe binafsi. Endelea kuishi, endelea kupambana, endelea na safari juu ya hatima yako, na nakuhakikishia ipo siku utafika pale unapopataka, ipo siku utampata yule unayemtaka. Naitwa Mombeki Crispin, E ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe uweze kupata masomo yetu mengi mazuri na uendelee kujifunza. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.